Na mtazamaji, ni kwamba viongozi wa Azimio sasa wanatishia kurejea barabarani kwa maandamano ya kitaifa iwapo mswada wa fedha wa mwaka 2024 utapitishwa na bunge la kitaifa.
Na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP-K Eugene Wamalwa wakizungumza kwenye hafla tofauti wamesema kwamba mswada huo utamkandamiza Mkenya wa kawaida kwa kuongeza ushuru kwenye bidhaa muhimu kama vile vyakula.
Na kwa upande wake, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliwarai wakenya kuwa na subira, akisema kuwa bunge litashughulikia mswada huo wa fedha ipasavyo na kuhakikisha kuwa maslahi ya kila Mkenya yametiliwa maanani wakati wa kujadili mswada huo.
So katika hii mambo nimeona ya mambo ya finance bill ya 2024, ile iko ni proposal from the National Treasury. When the proposal from the National Treasury comes to Parliament, that is when the main process begins. So yale yote tumeona ni proposal. I want to assure the Kenyan people in the entire process of making the finance bill to become a finance act, all Kenyans' voices will be heard.
Kila mtu ako na gari, haijalishi ni gari ya aina gani. Wakipitisha ile hoja wameweka kwa bunge, utakuwa unalipa circulation tax. Hiyo inalingana tu na ile poll tax mzungu alitutosha wakati ambao tulikuwa kwa ukoloni. Kodi ni lazima ilipwe, sababu lazima serikali ipate pesa ya kujiendelesha, lakini huwezi ukatosha kodi mpaka ukaondoa chakula kwa sahani ya mnyonge. Huwezi ukatosha kodi mpaka ukafanya mtoto wa mnyonge alale njaa na akose kwenda shule.
Na mbali na hayo ni kwamba kamati